Naam, kule Arusha serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesisitiza umuhimu wa wadau wa sekta hiyo kutoa michango yao kuhusu sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo kwa sasa inafanyiwa mapitio. Lengo la mapitio ya sera hiyo pamoja na mambo mengine linatajwa kwamba ni kuiboresha ili kuweza kuwakomboa wanafunzi kupitia masomo hayo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amezungumzia suala hilo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake na Wasichana katika Sayansi ambayo yamefanyika mkoani Arusha. Ramadhan Mvungi kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Profesa Mkenda anasema ili kuwa na wabunifu wenye sifa zinazostahili ni lazima kuunganisha nguvu na wadau wa elimu katika kutoa maoni na kuchambua sera na hatimaye kutoa mwongozo kwa nchi.
Tunapitia sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na tutahitaji sana input zenu Profesa Masanja, Najat na wale wengine wote walikuwa hapa wanaongea hapa, Neema, Susan, maprofesa hapa mlikuwa mnaongea, Profesa Hatibu na wengine wote hapa. Tutahitaji sana hii sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu tunaifanyia kazi. Ilikuwa imeanza kufanyiwa kazi, nikaona energy yote inaenda katika swala la sera ya elimu na mitaala. Nikasema tusilipue, freeze, tu focus kwenye moja. Sasa kwenye sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu lazima iwe ni sera itakayotutoa. Kwa hiyo naomba wote ambao mko tayari tuchangie kwa pamoja, itupe direction nchi isonge mbele. Otherwise tutabaki hivi hivi. Tunawaambia watu kila siku hatukutawaliwa kwa sababu ya anything else, lakini tulizidiwa kwenye teknolojia.
Akizungumza kwa niaba ya wadau wa elimu, Profesa Nuhu Hatib kutoka Chuo cha Sayansi Arusha anasema ni muhimu kuhusisha elimu ya ubunifu na ajira ili kuweza kuwapa vijana wa Kitanzania fursa katika miradi mbalimbali inayotekelezwa nchini.
Lazima tuhusishe elimu bora, elimu ya ubunifu na ajira. Wanafunzi kuwahamasisha kusoma sayansi, sio kupata tu division 1 form 6 ama kupata first class degree university. Ajira itakuwaje? Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana tulionayo hapa Tanzania na tulionayo katika Afrika, ambayo inarudisha nyuma msukumo wa vijana hasa kusoma sayansi na teknolojia ambayo ni ngumu sana.
Baadhi ya washiriki wa maadhimisho hayo wanataja suala la mila na desturi kandamizi kuwa miongoni mwa changamoto zinazochangia kutofikiwa kwa malengo.
Bado tuna zile mila na desturi ambazo ni kandamizi, hazioni kwamba kuna umuhimu mtoto wa kike na mwanamke achukue uongozi au asonge mbele katika mambo ya sayansi, teknolojia pamoja na uhandisi. Kwa hii ni changamoto ambayo tunaendelea kuipigia kelele kila siku, lakini tunaamini kwamba kwa kupitia ushawishi, kwa kupitia utetezi na kwa kupitia sera nzuri pamoja na mikakati na mipango ambayo imewekwa na serikali na wadau mbalimbali, tutafika huko tulipo.
Imeona thamani yetu katika jamii, lakini pia tunaomba iendelee zaidi kuwasaidia wanawake wengine hata ambao wanaishi pia vijijini kuweza maana kila msichana ana kitu chake ambacho anaweza akakifanya kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kupanua uwezo wake wa kusaidia wanawake hata ambao wako vijijini, sio tu ambao wako hapa mjini.
Maadhimisho haya yanatajwa kuwa na lengo mahususi la kuhamasisha na kutambua mchango wa wanawake na wasichana katika sekta ya teknolojia, uhandisi na hisabati. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.